Water Works Development.
Ninashukuru sana kwa mradi huu wa maji ambao umeweza kuletwa kwetu, maana ni muda mwingi tumekaa tukikimbia hapa na pale tukitafuta maji, mara tunakimbizana huko juu milimani, lakini leo tunashukuru kwa sababu ya mbunge wetu kuja kutuletea, kutufungulia rasmi maji, na nasema kwamba Mungu azidi kuwabariki, maana kwetu imekuwa ni baraka.
Utapata borehole zingine ziko na maji ambayo yako na chumvi, lakini hii ya Sangenyi tumeijaribu, maji yako fresh kabisa, ni mazuri. So tunafurahi sana na tunaomba Coast Water waendelee kuchimba boreholes nyingi. Natarajia tukitoka hapa Sangenyi tunaenda Kishushe, pia ni borehole nyingine. Tunataka Coast Water ituletee maji kwa wingi hapa, maana huku kuna ukame sana.
Huu mradi kabla haujaanza kujengwa hapa, tulizunguka tukitafuta maji yako wapi, tukaenda mpaka huko chini tukitafuta haya maji pale, unajua pale panaitwa Kidai, tukaenda mpaka hapo. Tulikuwa mimi na chifu na jamaa mwingine, lakini amefariki. Tukaenda tukapima pale, yakakubalika kwamba maji yako, ndio tukatoka huko tukaja hapa. Lakini kwa bahati nzuri ya Mungu imetengenezwa nikiwa hai na nimeona kwa macho yangu, kwa hiyo ninafurahi sana.
Mradi huu muutumie vyema, na leo pia mwenyekiti akituruhusu, kwa haraka tutachagua kamati ya kusimamia mradi huu. Hatutaki mradi utengezwe alafu baada ya miezi kidogo umeharibika, hati mfereji umevunjika, huwezi tengezwa, sijui kumefanyika nini.
Hii ni rasilimali yetu. Kwa hivyo kila mtu awe na ule uchungu wa kuutunza kama vile ni mradi wake, kwa sababu miradi ya serikali inapokuja kwa wananchi inakuwa ni miradi ya wananchi, lakini ikiwa hatutatunza tena basi tutakuwa tunaharibikiwa. Lakini nataka niwahakikishie kwamba tutashirikiana na viongozi pale ambapo kutakuwa kuna upungufu. Sisi kama shirika ambalo linasimamia mambo ya maji katika pwani kupitia kwa serikali ama kwa wizara ya maji, tutazidi kushirikiana, tuone pale ambapo tunaweza kutatua.
Ndio kauli za wakazi wa eneo hili la Sangenyi wakielezea furaha yao na vile vile pia ushauri kutoka kwa viongozi kwamba sasa ni jukumu la wakazi wa eneo hili kuweza kulinda mradi huu kwamba uweze kuwafaidi katika siku zijazo na vile vile pia katika muda mrefu. Nikiripotia KTN kutoka Sangenyi, eneo bunge la Wundanyi, mimi ni Hezron Kimari.
Mpango wa Kenya na taifa la Finland ambao umekuwa ukifanya kazi katika kaunti ya Samburu kwa miaka 3 umekuwa na matokeo chanya katika kupunguza unyanyasaji wa kijinsia, hasa kampeni za kupinga ukeketaji.